Hey, ni aje guys, habari zenu? Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project, nataka tuelekezane jinsi ya kutengeneza beats ya Bongo Flava. So karibuni, kama mnavyoona mbele yenu hapa FL Studio ambayo tempo yake wametuandikia 130. Mimi beat yangu hii nataka nifanye tempo hata ya 98 hivi. Cha kwanza kabisa inabidi uwe na melody ya kodi ambayo unataka kuipiga. Cha kwanza unaingia kwenye insert hapa, unatafuta plug yako. So mi hapa labda nachukua morphine ya, yeah. Naingia hapa kwenye uwanja wa vinanda, yes, natafuta, nachukua Tyson piano. So unaingia kwenye piano roll, unakutana hii kinanda, yeah, ambayo ndio hiki, yeah. Ding. Yeah. Ding. Mm. Yes. Ding. Ding. Mm. Mm. Yes. Ukihisi labda umeweza kukifanya kitu ambacho ulikuwa unakifikiria, unaweza ukasikiliza hapa. Yes. Baada ya hapo unajazia hizi kodi. Unaweza kuwa na hesabu 1, 2, 4, unajaza. 5, unajaza. Kuna zingine kodi unavyohesabu kuanzia chini zinakuwa ni namba chache. 3, 4, 1. Hii tumeenda mpaka 5 kwenda juu, kuanzia chini mpaka katikati 4. Zingine zinaweza kuanzia chini zinakuwa zinaenda juu, zinaenda kwa namba kubwa mpaka juu, nyingine zinaenda kwa namba ndogo. Kwa hiyo hivyo hivyo. Yes, baada ya hapo unaweza ukasikiliza. Yes, hapa kodi yetu kidogo iko sawa. Then baada ya hapo unaweza ukajazia hizi kodi ya chini, ukajazia chini hapa, maana hii na hii ni sawa. Tofauti yake hii hapa ni bass, hii hapa iko high, lakini kodi moja, maana kinanda chetu ni hichi hapa na hapa tena ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki na hiki havijatofautiana, viko sawa. Tofauti yake kadri unavyoshuka chini inazidi kuwa bass na kadri unavyopanda juu inazidi kuwa high. Hii C hii ya chini na ya juu ni C moja. Okay, tunajazia sasa hii. Yes, baada hapo unasikiliza. Yeah. Yes, sasa mimi nilikuwa nataka hizi za juu hizi, hii kodi ya juu nishushe chini. Unaweka kivuli chekundu, then unaminya control, unaminya kimshale cha chini kwenye kibodi chako. Tena hivyo hivyo. Tena na hii hivyo hivyo, yani zote za juu na katikati chini hapa. Then unasikiliza. Yes. Baada ya hapo unaweza kuminya control B, unaikopi kwa mbele ili kukamilisha baadhi ambayo inabidi yage baadhi 4. So baada ya hapo tena unaminya alt 0, Unaichekecha hapa ili iwe kwenye mfumo kama umepiga keyboard live hiyo. Yes. Unaishusha chini kidogo hapa. Accept. Unasikiliza. Ding, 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 ding. Labda hapa nataka nipige gita hapa. Unaenda kama kawaida unaingia kwenye insert, unatafuta plugin ambayo unataka kuitumia. Mimi na click Purity. Yeah, then baada hapo naingia kwenye preset kama kawaida, naangalia labda gita ambayo nataka kulitumia hata hili. Yes. Yeah. Na kutaka ili ufanye biti kwa urahisi zaidi, unaweza ukaikopi kodi ya kwanza hii ukaipestia hata kwenye nani sample yoyote ya FL ambazo ametuletea hapa. Unaweza ukapaste then afu ukaishusha chini sauti au ukamute hapa. Alafu ukaingia ndani hapa kwenye uwanja ukamenya control A, ukazikopi hizi ukaziweka kwenye ile code ambayo ulianzia ta, then una copy ambayo tunaweza tukaweka hapa juu. Yeah. Tunafanya hivi ili iwe rahisi wewe kupanga vinanda vyako. Kila sehemu unayopanga unakuta na kivuli. Yes. Baada ya hapo ndio unaweza ukapiga sasa gita lako hapa. Ukafungua hapa. Au rahisi zaidi, ili usichanganyikiwe, unaweza ukakopi hii kodi ya kwanza ukapaste hapa kwenye gita. Then baada ya hapo ukamia control A, ukazipunguza hizi kidogo hizi gita zako hizi. Yes. Na hii ya kwanza ni yenyewe ukaipunguza kidogo ili isiwe ndefu sana. Yeah. Alafu ukawa unaichezesha sasa hii. Labda nikaivutia hapa, hii ukaileta hapa, ukaleta taa hapa. Iko chini sasa tunapandisha juu. Yeah. Ding, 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 ding. Yes. Yeah. Yes. Na hii tena ukaichezesha. Yes, na hii hapa unaweza ukaitoa, unaweza ukakopi ya kwanza kabisa itap, alafu ukaileta kwenye kodi yake hapa. Yes. Alafu ukiona kama kitu kimehama kwenye kivuli, unaweza ukakichezesha ukakipeleka kwenye kivuli hapa. Hii imehama.
Na hii hapa unaweza ukafuta ukachukua ile ya katikati. Tap. Ili tunafanya hivi ili usichanganyikiwe. Yes. Kishamaliza hapo, hizi hapa za nyuma unazifuta, then una copy hizi za kwanza, then unamia control B. Baada hapo unasikiliza. Ya mbele unaweza ukaiongezea kidogo ili iwe tofauti na ya kwanza, zisiwe flat. Yeah. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza kuzipeleka zote kwenye master yako kwa ajili ya kuzibalance. Hii hapa ya kwanza code unaweza ukaiwekea parametrics kwa ajili ya kuikata ile base, ili tunavyopiga base lenyewe visiwe vinakinzana, yani vinagongana. Then unakuja kwenye hyperpass, baada hapa holder 3 8 una cut kidogo hapa. Na gita hivyo hivyo unaleta huko, na yenyewe nawekea tena parametric hyperpass, then 3 8. Yeah. Baada hapo hii gita tunaweza tukaiwekea effect, labda CRA guitar stereo tunaiwekea hapa. Na ndugu zangu, msisahau kusubscribe hapo, kulike, comment, kubofya kialama cha kengele ili uendelee kupata kazi zangu kwa urahisi zaidi. Unaweza ukaingia kwenye road, ukaingia kwenye caustic, ukaingia kwenye universal hapa, alafu hii output ukaishusha chini na hii ukaishusha kidogo gitaa yako hapa. Yes, unaweza ukaiwekea na string, labda ukaingia kwenye insert kama kawaida, ukaingia kwenye purity ya kwenye preset hapa kwenye string, then uka click string yako hapa, uka copy alafu uka paste, alafu hii string okay, kwa tuisikilize ya kwa vile iko chini sana, unaweza ukaipandisha juu. Yes, alafu ukaingia kwenye master yake ukaishusha kidogo string yako. Yes, unaweza ukaja kwenye master hapa ukamute fruit limiter, then ukaweka Brad overdrive. Hii ni Plug ambayo ya kuboostia mziki na boost na inaupoza. Hii Fruity Limiter ina mtindo wa kufinya mziki. Yes, baada ya hapo unaweza kuja kwenye uwanja wako ukapanga hapa. Then ukaminya kwenye song hapa. Yes, baada ya hapo unaweza kuongeza kitu chingine labda ting ting ting. Yes, unaingia labda kwenye armrest hapa. Naangalia niweke kitu gani. Hakikisha unakuwa na kitu kichwani ndio unakipiga. Maana huwezi tu ukawa unapiga tu beat hapo una kitu chochote kinacholindima kichwani. Unaweza ukakopi hapa mara pili ting ting. Yes. Kama kawaida unaweka kivuli chekundu zeni unazipunguza hizi. Alafu unazichezesha. Labda tunaweka hapa. Yes. Tunairudisha. Ding, ding. Yes. Tunaweza tukaishusha chini. Yes. Ding, ding. Mm-mm. Labda hapa. Yeah, iko chini sana, tunaipandisha juu tena. Yeah, tunaipeleka mbele. Ukishamaliza hapo, na didi za nyuma kama kawaida. Then unakuja kwenye kibox hapa, unaweka kivuli chekundu, control B. Yeah. Yeah, hiyo imecheza kidogo. Tunaweza tukainarudia tena kuiweka vizuri. Unaweza ukarudia kuikopi au ukaichezesha pale pale. Yes. Control B hapa. Hii tunaichezesha kidogo hapa. Yes, ukiona kitu kama hujakielewa unaweza ukarepress ukaweka kitu kingine. Labda hapa tunatafuta kwenye morphing. Tunaangalia tuna repress na kinanda gani hapa. Hapa tunatoka kata hii. Okay. Yeah. Baada ya hapo unaweza ukatafuta hata snare. Mm. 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 Names. Okay. Yeah. Ukienda pattern ya pili hapa, ukapanga hapa ili kupiga snare zako hapa. Ta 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 ta. Yeah. Yeah, lazima sehemu yetu ya tempo. Yeah. Maliza hapo unaweza ukapanga hapa. Yes, unaweza ukatafuta hata zile konka. Yes.
Onga. Titi titi. Yes, tunaangalia sehemu ambayo tuko nzuri. Yes. Baada hapo unaweza ukasave beat lako ukakamilisha baadhi ya vinanda. Yeah, labda unaandika tu jina lolote. Yeah. Bongo. Yes, then hapo unaweza ukaipeleka sehemu ambayo unaweza ukasave beat lako, hiyo desktop au sehemu yoyote ile, au this PC, then una select. Una save hapo. Yeah, unaweza ukatafuta shakers. Yeah. Na tukachukua hata hii ili kuipiga shakers fulani za live. Ukiona iko mbele hivi, unakuja hapa unaisogeza kidogo hivi ili iwahi kupiga. Tuna tukakopi snare zetu. Yeah. Alafu tunaiongezea tu hapa. Yeah. Ukaja hapa zingine hizi kwa yeah, tunazishusha hapa ili zionekane zile zingine zinapanda zingine zinashuka ile chi chi chi. So unajua hata mtu anapopiga live hawezi kupiga live. Lazima atakuwa anapiga kwa kupishanisha. Then hapo unaweza kutafuta kinanda chingine. Labda niingie kwenye preset hapa. Niingie kwenye reeds, nachukua hata hii ya audio. Okay. Tin, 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 tin.
Yes. Na nikachukua hii nikaiweka hapa. Yes, naweza nikakopi tena hii nikaileta hapa. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Ding, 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 ding. Ding, ding. Yeah, okay, naweza nikachukua kitu kingine hapa hata expand hapa. Yeah. Nikatafutia hata labda hapa kwenye string. Ding, ding. Mm. Na copy tena hapa. Mm. Mm. Vinakuwa kama vinajibishana hivi. Mm. Hizi unaweza ukazipeleka tena kwenye master, labda tunataka tuiwekee plug yote iliyo na mixing nzuri, tunakata hiyo reverb. Mm. Yes. Hii expand nayo tukachangania na kinanda chochote hapa. Hapa tunaweka bro.
Kiki labda hapo, labda tukachukua hata ile. Yes, unaweza ukaleta hii ukaedit, ukaja kwenye wave hapo, ukaja kwenye fit temp, then ukaja kwenye 75 hapo uka click edit hapo, ukaishusha kidogo hapo. Ile tumeidelete, tunaiacha hii kidogo ndio ina sound vizuri. Yes, baada ya hapo tukaishusha hii kwanza kiki yetu, tukachukua na hii snare tukazishusha zikaambatana kiki huku chini, alafu tukaanza kila kinanda inabidi ukiweke kwenye pattern yake hapo. Yes, tunakati hapa control X, then unakuja control V, unakiacha kile kimoja, unakata tena zingine, unakuja control V, unakiacha kimoja, control X, tena control V, unakiacha kimoja. Kukati, yani inamaanisha kukati control X, kupaste ni control V hivi. Yes. Yeah. Base yetu ndio hii hapa ya pili hapa. Unaweza sasa ukaipanga hapa, panga hiyo base hapo, ukaja labda hicho kinanda hapa, hiyo expand, na hii tena ukaiweka hapa. Yes, ukaja na ukaiweka hapa hii. Yeah. Ukaja gitaa ukaliweka hapa. Yeah, hiyo ni mfumo wa kupanga biti. Then tukaja na string yetu ile ambayo tuliweka pattern, string yetu hii hapa tunaikata yenyewe, tunaiwekea pattern yake. Pattern ya sita ya 10. Then unaweza ukazishusha hii string ukaiweka kwa chini yake hapa. Yeah. Unaweza sasa ndio ukawa unachambua vinanda vya kwanza kwenye biti yako. Bezi tunashusha. Yes, yani hapa nilipokuwa nafanya hivi nilikuwa naweka ile mfumo wa kupanga biti. Kwa hiyo unapanga panga vinanda, kila kinanda kinakaa sehemu yake. Muziki hauwezi ukapiga tu vinanda vyote kwa pamoja. Kwa pamoja vile vinanda unaweza ukaviweka labda sehemu ya chorus, lakini kama unahisi vinafaa, kama vifai unatoa. So tunaweza tukasikiliza beat yetu hapa au tukatafutia rolling ili kuweka ishara ya kwamba hapa verse ndio inaanza Au chorus rolling. Tunatoka chukua hata hii tin tin cha, tukatafuta na crash crash. Yes, tukachukua hata hii hapa, then tuka ipunguza kidogo hii, then nayo naipunguza kidogo hapa, tin tin cha, tunaichekecha hapa na tunaweka maeneo haya hapo, then tuna kati hapa kuipa space ili na yenyewe iweze kusikika hiyo rolling yetu. Yes guys, nadhani kufikia hapa tu ndio mwisho wa biti letu, na ukizingatia maelekezo na zoezi tulivyokuwa tunafanya, nadhani hata mwenyewe unaweza kuwa umeweza kufanya mziki wa Bongo Flava. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kialama cha kengele ili uweze kunisupport kwa channel yangu na kupata kazi kwa wakati zaidi. So to enjoy music. Yes guys, bye bye.